Haleluya.
Hallelujah.
Inaweza kuwa kinachokuzuia hata uingie kwa mema ni dharau,
Maybe whatever is hindering you to get your goodness is despise.
lakini wewe watafuta laana kubwa, huoni kwamba hii yaweza kuzuia mema mtu, huoni kwamba hili yaweza kukufanya uwe na manyonge, maana uliona mnyonge hukumhurumia,
But you are seeking for a great curse, so that maybe this is what is hindering my good. You do not see that this can make me to have weaknesses. Because you saw a weak person and did not have mercy on him.
uliona mwenye dhiki ukasema na watu wengine hawa nao wako humu hawasikizi mafundisho kivipi?
You saw one with the tribulation and you said some people, don't they hear the teachings?
Na dhambi hii nilikuwa nayo mimi humu humu,
And I have this sin here.
nilikuwa mtu wa dharau, ndio maana niishi humu na manyonge mengi mengi na kutofaulu kwingi.
I was one of despised. That's why I lived here with a lot of failures.
Uwe humu tena uwe na shida.
You be here and again you have problems.
Injili yote ya missionary, watu wengine hawasikizi mafundisho.
Or the gospel of missionary. Some people do not hear teachings.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwe humu tena uwe na fedhea.
You be here and again you have shame.
Nilikuwa na dharau watu sana,
I really despised people.
ndio mkaona nikapata na fedhea nyingi,
That's why a lot of shame came to me.
kando na laana, hata kufunga makaratasi.
Besides curse, even covering the house with polythene papers.
Ilibidi nitubu mambo haya yote haya.
I had to repent these things.
Mimi nilikuwa nikishinda humu kanisani humu,
I used to stay here in church.
maana kila saa natafuta mimi, mbona niwe na mashaka haya?
Because all the time I'm finding out, why do I have this?
Si Yesu alikuja nipumzike mashaka?
Jesus came for me to be relieved of burdens.
Mbona niwe hapa na mashaka?
Why do I be here with tribulations?
Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi.
I am a sinner. I am a sinner. I am a sinner.
Na missionary na wahubiri wakawa wanahubiri.
And missionary was preaching that time.
Haleluya.
Hallelujah.
Sione mtu ana unyonge ukamdharau,
I don't see one. Don't see one with weakness and you despise him.
ukasema mbona watu wengine wawe na shida
And you say, why should some people have problems?
na mahubiri yako yanahubiriwa.
And preachings are there and they are preached.
Hajajaliwa ufahamu, hajajaliwa ufahamu.
He has not yet been enabled the understanding. He has not yet been enabled the understanding.
Paulo siku moja alishinda na watu kutoka asubuhi mpaka jioni, anawafundisha tu.
Paul one day spent the whole day teaching them.
Tena wakaondoka hapo na vita na malumbano hapo.
And they left there with fights, with conflicts.
Paulo akashangaa sana.
And Paul was surprised.
Tangu asubuhi mpaka jioni mimi nawafundisha.
From morning to evening, I have been teaching.
Nimewafundisha vita mimi.
Have I taught you about fighting?
Nimewafundisha kulumbana hapa, mashindano hapa.
Have you taught you to have wrangles, to argue here?
Akakumbuka neno lililonenwa na Isaya.
And he remembered the words spoken by Isaiah. They will hear, but because they don't have the understanding, it will not benefit them.
Watasikia, lakini kwa sababu hawana ufahamu halitawafaa. Wajaposikia tena wapewe ufahamu, wajapoona wapewe kupambanua.
Though they hear, then they should be given the understanding. Though they see, they should be enabled to get to understand.
Lakini hata wakaona ishara tasema hati matumbo ioze tena ipone.
But even if they see signs, they will say that the intestines to be rotten and get healed.
Wamefanya kupanga tu hizo shuhuda ili zishuhudiwe tu,
They are just faking these testimonies.
hawana ufahamu.
They don't have the understanding.
Amen.
Amen.
Wataona ni mipango tu plus plus.
They find that these are some fake plans that exist out there
Ni sawa hayo yako duniani kwa ajili ya watu kutaka hela.
because of people wanting the money.
Wewe utasimama ushuhudie, tena jifanye ukiwete kabisa.
That you will stand and testify and pretend you are lame.
Alafu nikiomba kwa jina la Yesu, tupa mkongojo, tembea mbio, wako, ili akisema angusha 1000 hapo utaiangusha tu,
Then I pray in the name of Jesus, you stand and arise and walk. They are there. So that when he says that drop 1,000 here, you will drop.
maana kweli muujiza nami nitaupata.
Because you've seen a miracle and you'll receive it.
Lakini baba missionary hakupewa injili hiyo.
But the father missionary was not given that kind of gospel.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakupewa injili hiyo.
He was not given that kind of gospel.
Tamtolea Mungu sadaka, maana ni Mungu alisema kwa hiari yako kama Roho anavyokuhimiza.
You will offer to God alms because it's God who said, willingly, as the Spirit urges you.
Haleluya.
Hallelujah.